Yes, of course, another time kwenye E-News ya EastAfricaTV with your boy Sam Misago right here. Karibu sana kwenye show. Of course, ni ule muda unapata zile habari za burudani na za kuburudisha kutoka Bongo na nje ya Bongo pia. Asante sana kwa Coca-Cola, onja msisimuko wa Coca-Cola popote pale ulipo, au sio? Hakikisha kwamba una achieve ndoto zako, hukamatiki na wala hushikiki kwenye haso zako ukiwa na Coca-Cola, right? So keep balling and keep rolling. Onja msisimuko wa Coca-Cola. Tuko pamoja katika E-News ya EastAfricaTV na kukumbusha kwamba pia unaweza ukacheza Tatu Mzuka kwenye mkoa wote popote pale ulipo Tanzania na uendelee kushinda zaidi na zaidi na zaidi, na unavyoshinda kupitia Tatu Mzuka na ndio jinsi gani Tanzania pia nayo inazidi kushinda, kwa sababu mkwanja ambao unashinda kwenye Tatu Mzuka unaweza kumsaidia ndugu yako, rafiki yako pia naye akawa na maendeleo. Umenisoma, umenisoma. Kama unatumia Airtel au Tigo, anza na option ya kuchagua kulipa bill. Kama unatumia Vodacom, unachagua option ya kulipa kwa M-Pesa, unaweka namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111 na kwenda kuchagua namba zako tatu za bahati. Baada ya kuziandika hizo namba zako tatu, unaandika EATV na kwenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho unataka kucheza Tatu Mzuka siku hiyo. Anza na shilingi 500, 1000, 1500, katikati ya shilingi 500 na shilingi 30,000. Chaguo ni lako. Cheza Tatu Mzuka na ushinde. Karibu sana kwenye E-News ya EastAfricaTV. Yes, bana, E-News ya EastAfricaTV, miongoni mwa zile story kubwa leo, Steve Nyerere amethibitisha kwamba anaumwa sana na ameomba aliyemloga amsamehe.
Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba kama kuna mtu analifanya hilo au kama kuna Mtanzania ananitumia vitu vibaya nisilale, kwa sababu kiukweli silali, naumia, naumwa. Anaiumiza hadi familia yangu.
At the same time, Prince Amigo amethibitisha kuondoka Jahazi Modern Taarab.
Kumbe mimi na napigania kitu ambacho kitawapa faida wengine na si mimi. Sasa kama bora nikae pembeni nifanye mambo yangu.
Hizo story ninazo kwenye E-News ya EastAfricaTV leo kwenye KKM kutoka katika mitandao. Shabiki namba moja wa E-News amenitag kupitia Instagram @SamMisago na kunifahamisha kwamba hii ni miongoni mwa video ambayo ameipenda, amekutana nayo online ya huyu mshikaji ambaye anasema kwamba anatoka Kigoma, anajua ku big box na pia anajua kuchana. Enjoy that video kwenye KKM leo.
Nishasikia, nishasikia, no guarantee. Nishasikia,
Watu wana vipaji
no guarantee. Nishasikia hata Magufuli pia ndiyo tena nguzo yangu na ndiyo baba yangu aliyejenga Kigoma yangu, na bado sito tena mkoa wa Kigoma, ndiyo kama hata biki yangu haijagoma, na bado hata hivyo atanipeleka Musoma. Nishasikia,
na la Cairo.
no guarantee.
Yes, bado tuendelea na E-News ya EastAfricaTV. Niko power muda huu na Coca-Cola, onja msisimuko wa Coca-Cola. Steve Nyerere anathibitisha kwamba anaumwa sana, ana maumivu makali kichwani na kwenye miguu, na anaomba aliyemloga please amsamehe. Kupitia E-News ya EastAfricaTV, Steve anasema kwamba amekuwa ametulia nyumbani kwa muda mrefu kwa sababu ya matatizo ambayo anapitia kwa sasa, na matatizo hayo sio tu yanamwathiri yeye, lakini pia anaathiri familia yake. So anamuomba huyo anayemfanyia hayo mambo basi alegeze au aache kabisa, ili familia yake pia nayo ipone. Ila ana kauli kali sana kwa wale ambao wanamzushia kwamba ana HIV AIDS au ana ukimwi. Steve anasema kwamba mnasema nina HIV, mmenipima? Umeona bana? So nyie endeleeni tu kunizungumzia na mnazidi kunipa kiki, lakini kama haujanipima basi usiniongelee hivyo. Steve Nyerere kwenye E-News ya EastAfricaTV.
Kuanzia kwenye mapaja mpaka chini nashika nyama na kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Lakini vile vile nikaja kugundulika na tatizo kwenye upande wa mapafu yangu. Nikaja kugundulika na matatizo. Kwa hiyo after kuna vitu ambavyo nimezuiliwa na madokta nisiweze kufanya, kikiwepo kimoja hapo upande wa tumbo ni vinywaji, kinywaji. Nisinywe kinywaji chochote chenye alcohol kwa muda kadhaa wa mwaka mmoja. Lakini kitu cha pili nilikuwa na mgongo na ulikuwa unaniuma, nikawa nimeandikiwa sindano na sasa hivi niko vizuri na kwenye kichwa changu kwa kunaniuma. Sasa hivi nimebakisha naumwa miguu sana. Miguu inaniuma sana. Kama hivyo basi nimepewa muda wa kupumzika, nisianze kazi mapema, basi ndo nipo nyumbani najiuguza miguu, na miguu inaonyesha ni zile nyama za miguu ndo zinazoniuma sana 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 sana. Nyama za miguu zinaniuma sana na zinanitesa kwa kweli. Wachawi wapo, huwezi kuwakatalia wachawi wasiwepo. Dunia nzima wachawi wapo, hasa katika hizi nchi za Afrika wanatanguliza sana uchawi mbele pindi wanapopata maradhi.
Na hili nimelisikia nalo lipo linavuma. Vinavyovuma ni vingi kwenye mitandao. Wengine wamesema wachawi, wengine wamesema ana HIV huyo mgonjwa, ukimwi unamsumbua. Kila mmoja analisema lake kwa sababu tupo katika utandawazi. Huwezi kumkatazia mtu asiseme. Na bahati mbaya mimi ni star, unataka asemwe nani sasa? Unataka asemwe nani zaidi yangu? Na ukiona unasemwa inamaanisha watu wanakufuatilia. Kwa hiyo wewe bado uko kwenye peak. Kwa hiyo mimi nipo bado kwenye peak. Kwa hiyo watu wananifuatilia, wanataka kujua afya yangu, wanataka kujua maradhi yangu, wanataka kujua nini kinachoniuma. Kwa hiyo mimi ninachowaambia kwamba ninachoumwa mimi ni miguu, na kama kuna watu wamenitupia hivyo vitu, mimi nawaomba msamaha, wanisamee. Kwa sababu siwezi, mimi sio Mungu, Mungu ndo mlinzi wangu mimi. Mungu ndo mlinzi wangu na wakubali kukosolewa. Kuna muda mwingine huwezi kufika bila kukosolewa. Hii ni sanaa. Kama mnapofanya vibaya, wote tukasema eti tunafanya vizuri bila hata sisi wenyewe kujijaji kusema kwamba eti tunafanya vibaya, sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Lazima apatikane hata katika kundi lenu. Sio mamba wote wauaji, wengine mamba wengine wanapendezesha tu bwawa. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba mimi ni yule mamba ambaye naangalia ni mamba tunaweza tukakaaje katika bwawa lile ili watalii waje kwa wingi kutuangalia mbwembwe zetu. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba kama kuna mtu analifanya hilo au kama kuna Mtanzania ananitumia vitu vibaya nisilale, kwa sababu kiukweli silali, naumia, naumwa. Anaiumiza hadi familia yangu, kwa sababu mimi ni baba, mimi ni mama. Yaani ninaposema mimi ni baba, mama, inamaanisha ndio kioo cha familia. Ndio first born kwenye familia yetu. Kwa hiyo na mimi ili nataka kusema kwamba napigana nalo. Napigana nalo. Usiache kushindana vita. Vita ni moja ya ushindi. Na mimi ni Mkristo na imani ya Kikristo. Nasema kwamba kama kuna mtu anafanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu amsimamie. Amsimamie katika hilo. Lakini mimi sina imani kama kuna msanii mwenzangu anakaa Tawile Nyerere, Tawile Nyerere, na kati mimi na Tawile yangu mimi ni kumuomba Mungu aitoe tasnia kutoka hapa kwenda pale. Kuitoa hapa kwenda pale. Na ndio maana kuna muda mwingine tawile hizi mnazotuombea inamaanisha na sisi zinageuka kuwa heri ya kimaisha. Kuna muda mwingine mtu anaweza akakuombea mabaya mengi, lakini anageuka kuwa furaha yako wewe. Kwa ajili yeye anatumia muda mwingi wa kutoa hela kwa mganga, kufanya nini, kufanya badala ile hela angeenda kumpa hata mamake mzazi Sumbawanga. Kama kuna mangine huko yanasemwa, sio sisi yaoni, ninaumwa naumwa miguu tu, sio kwamba naumwa eti hadi macho. Naumwa miguu nayaona kwenye mitandao huko anayoandika. Wengine wana fikra potofu, wanaandika vitu potofu kama wamekupima vile, kama wanakujua sana afya zako. Lakini mimi nawafurahia, kwanza wananipa changamoto ya kujitambua afya yangu. Kwa sababu bila kusema unataka akasemwe nani? Tunaosemwa kwenye orodha tuko wachache sana.
Of course, kwenye Taarab leo tuko na Prince Amigo kutoka Jahazi Modern Taarab. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Amigo anathibitisha kwamba ameondoka Jahazi Modern Taarab, lakini kuna mambo mengine makubwa ambayo ameyataja baada ya kuondoka Jahazi Modern Taarab. Anasema kwamba nimeondoka kwenye bendi hiyo kuondokana na unafiki ndani ya bendi hiyo, lakini pia nimeondoka kwa sababu ya mambo ya maslahi, as in mane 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 mane. Jambo lingine ambalo amelizungumza Amigo ni kwamba kwa sasa ana mpango wa kufungua bendi yake. Ataendelea kuimba zile rekodi ambazo aliandika, alitunga na aliziimba akiwa ndani ya Jahazi Modern Taarab. Ataendelea kuzimba milele kwenye bendi zake zingine ambazo atafungua, lakini pia wajipange kwa sababu anytime anaweza kaanza kunyakua nyakua wasanii kutoka kwenye bendi zingine za Taarab na kuwasajili kwenye bendi yake. We ayo bana, mwaka 2018 Taarab is back with a bang yo. Tuko na Amigo.
Kweli mimi nimejitoa Jahazi. Sasa hivi almost napata mwezi wa pili nadhani, au mwezi kitu kama hicho, mwezi wa pili wa tatu unakwenda, nimejitoa, siko na Jahazi. Kwa hiyo sasa hivi nafanya kazi zangu mimi mwenyewe pamoja na timu yangu ya Kipaji Endelevu chini ya management mpya ambayo inanisimamia sasa hivi. Kwa hiyo kwa Jahazi rasmi mimi sipo Jahazi muda mrefu sana.
Okay. Unaweza kutuambia sababu ambazo zimepelekea wewe ambaye tulikuwa tunategemea kwamba ndo kiongozi wa Jahazi pamoja na mdogo wake Mzee Yusuf na mke wa Mzee Yusuf mlikuwa mmebaki, tunawategemea kuondoka Jahazi?
Hilo swali sijalisikia vizuri.
Sababu hasa za kukufanya wewe uondoke Jahazi rasmi ni nini?
Mimi nimejiondoa kwa sababu ya maslahi yangu binafsi, kwa sababu Nilikuwa naona natumia nguvu nyingi, unaona, alafu isitoshe mle mle watu wanakusnitch. Wakati wewe unapambana kitu kije kikae katika nafasi yake, alafu kuna wengine humo humo wanakusnitch, yani kama leo wanakungonga kisogo, unajua. Sasa baada ya kugundua, unajua, nikaona kumbe mimi napigania kitu ambacho kitawapa faida wengine na si mimi. Sasa kama bora nikae pembeni nifanye mambo yangu. Nimekutana na watu ambao nikakaa nao chini tukashauriana, tukasema basi tufanye jambo liwe jambo. Ndio mpaka sasa hivi na move mimi kama mimi, lakini sitaki tena kitu kingine kiendelee tena katika maisha yangu. Binafsi kama nina nguvu yangu basi itajilipa ambayo niliyoitumia na wale jamaa. Sawa? Yani itajilipa. Na itajilipa kupitia mimi mwenyewe kwa sababu sikuwa na kinyongo wakati nafanya kazi na wale jamaa. Ila wenzangu walikuwa na kinyongo na mimi. Kwa sababu hata hapa nimetoka, lakini maneno kibao nayasikia. Lakini mimi nimenyamaza, sio kama sina la kusema, ila mimi nataka nionyeshe kazi. Nilichoahidi wa Tanzania kwamba mimi nataka ni kila mwezi naachia nyimbo. Kila mwezi naachia nyimbo. Ndio ninachofanya. Na soon inshallah ndani ya tarehe 24 au 25 na release tena ngoma nyingine mpya. Sasa wao waniongelee vibaya, afu mimi wataona kazi yangu redioni au wataitazama kwenye TV. Unapoachiwa kitu ukiongoze na watu wengine, alafu wewe unajitoa muanga. Sawa? Kwa sababu vita yote hapa mjini ya mabendi ilikuwa ni mimi. Kwa nilikuwa na chuki huko Thabiti Abduli, huko akina Omari Tego, huko sijui bendi fulani, bendi fulani. Kwa mimi nikana vita na bendi zingine kwa sababu ya ile bendi ambayo mimi niliachiwa kuiza kuisimamia. Na the source mpaka ile bendi inafika hapa ilipofika, 99% ni It's Prince Amigo 27 number. Mimi hapa Traveler ndio bendi ile pale inafika pale. Mpaka mwezi wa pili, wa tatu au mwezi huu wa kwanza, Watanzania wataijua bendi yangu inaitwaje na inazinduliwa lini. So from Jahazi wasahau, yani wasahau, wasinikumbuke kwa chochote kupitia Jahazi Modern Taarab.
Na wala hutoimba nyimbo yoyote ambayo inahusiana na Jahazi.
Ile ni haki yangu kuimba. Nina uwezo wa kuziimba, nina uwezo wa kuzifanya vyovyote kwa sababu ni haki yangu. Si, yani nina uwezo wa kuzitumia popote na muda wowote na hakuna yoyote atakayenistopisha. Labda mzee Yusufu mwenyewe arudi kwenye muziki aseme sitaki wewe hivi, lakini pia kwa nini utaki mimi nifanye hivi? Sasa hivi tunaenda kisheria, sasa hivi muda wa kazi, bwana mheshimiwa anakuambia kazi kazi. Kwa hiyo kila mmoja ameshafunguka ubongo wake. So mtu aje aniambie kwa nini nisitumie. Yani uje na, yani tuseme uwe na profile ya kutosha kuniambia kwamba Amigo usitumie nyimbo za Jahazi ambazo mimi nilizoimba mimi, mtu nobody can stop me. Eti nishindwe kuimba nyimbo zangu mimi. Nguvu yangu nilotumia wewe unatumia wewe nani? Wewe umekaa nyuma tu kama mpika chakula. Mimi chakula ninacholiwa unajua naumia vipi ndani ya mdomo wa mtu. Iko hivyo.
Yes, bana, leo kwenye ENEWZ katika Cheche tunaingia mtaani na kuzungumza na raia juu ya uamuzi wa Kingwendu ambaye ni comedian, mchekeshaji maarufu Tanzania, kuhamia rasmi kufanya muziki, akidai kwamba anaingia kufanya muziki ili kuaddress, ili kuimba zaidi kuhusiana na matatizo ambayo yanakabili jamii ambayo inamzunguka. Swali mtaani ni kwamba je, Kingwendu ameshindwa umeona bana kuendelea na kuwa mbunifu zaidi, umeona bana, kwenye kitu ambacho anakijua zaidi, kwenye kipaji ambacho amebarikiwa zaidi cha uchekeshaji mpaka ameamua kuimba.
Kingwendu kuhamia kutoka kwenye maigizo kuingia kwenye sanaa ya muziki sio jambo baya, lakini kwa maoni yangu mimi naona kwamba anaweza kafocus katika kazi yake hiyo ya maigizo, akaelimisha jamii na watu wakaelewa vile vile.
Amefeli kisanii. Amefeli kwa sababu kwanza yeye mwenyewe tulimuona anahama kutoka kwenye siasa kutoka kwenye sanaa kuja kwenye siasa. Umeona? Yeye alitakiwa tu abaki hapo alipo, aongeze ubunifu, kwa sababu sanaa ya uigizaji yenyewe imeonekana imepoteza ladha kwa sababu ya kukopi kopi vitu vya watu.
Msanii ni mbunifu, kwa hiyo anaweza akatumia njia tofauti tofauti ili kufikisha ujumbe kwa jamii ambayo inamzunguka. Na ukiangalia kwa sasa hivi kiasi kikubwa vijana wanapenda sana nyimbo za muziki kuliko mambo ya maigizo na comedy. Kwa hiyo mimi naona yuko sawa.
Kama ana idea mpya za muziki ambazo atazifanya kweli watu waelimishe jamii, ni vizuri aje afanye.
Eh Asante sana kwako ambao umeitazama E-News ya EastAfricaTV. Of course, air day, air day. Nakumbusha kucheza Tatu Mzuka na ushinde. Popote pale ulipo Tanzania, kwenye mkoa wowote, kwenye kijiji chochote, unaweza ukacheza Tatu Mzuka. Kila Mtanzania mwenye zaidi ya shilingi 500 kwenye simu yake ana haki zote za kucheza Tatu Mzuka. Nakumbusha unavyocheza Tatu Mzuka na kushinda, na ndo Tanzania inavyozidi kushinda. Kama unatumia Vodacom, anza kwa option ya kuchagua kulipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel au Tigo, unaanza na option ya kulipa bill, unaweka namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111 na kwenda moja kwa moja kuchagua namba zako tatu za bahati, alafu unaandika EATV na moja kwa moja kwenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza Tatu Mzuka siku hiyo. Play and win Tatu Mzuka. Niko powered pia kwenye E-News ya EastAfricaTV na Coca-Cola. Onja msisimuko wa Coca-Cola, hukamatiki, hushikiki kwenye haso zako. Air Day the whole of 2018, wewe ni kufanikiwa tu baada ya kuonja msisimuko wa Coca-Cola. Mimi naitwa Sam Misago. Zile picha na video ambazo umezituma kwa ajili ya Hala 5 zipo kwenye screen yako muda huu.
Hey, mambo vipi? Ni aje ni aje? Karibu sana kwenye Hala 5 kupitia EastAfricaTV. Bwana, huyu hapa ameanza kwa kusema hi, anaitwa Ali Ibrahim akiwa mpande za Mikumi, Morogoro. Anapenda kutuma salamu zake kwa wazazi wake na bibi zake wakiwa pande za Mpanda, anawapenda sana, na pia anasema anapenda kuangalia E-News. Huyu hapa ameanza kwa kusema hi Suzy, mimi namwambia hi. Anaitwa Angel wa Kimara, Hala 5 kwa mdogo wake mpendwa Clara na Teleshe walioko Kilombero. E-News ndo mpango mzima. Yeah. Alright, hapa anaitwa Bena Chapi wa Kikombo Dodoma, anatoa Hala 5 zake kwa wana bana Chino Boy, Daudi Kuseha, anasema kwamba wako pamoja sana.
E-News.